Kutoka Marsabit sasa tuelekee kwenye kaunti ya Baringo. Watoto wachanga pamoja na akina mama wajawazito sasa wako hatarini kutokana na upungufu wa chanjo muhimu kule kaunti ya Baringo. Mapungufu hayo humu nchini huenda yakazaa hasara kwa kuyapa nguvu magonjwa ambayo yangetokomezwa kwa urahisi na kwa haraka. Haswa shida iko wapi? Hemed Abdalla ana taarifa hii kwa kina.
Na hakuna pia hii shindano ya 3 months na 2 months, hakuna moja moja. Sasa kwa wale wamama ambaye hawajiwezi kutoka market wakuja mpaka hapo, changamoto kwa hawa.
Huenda Wizara ya Afya ikiwa na majibu kuhusu hilo, kwani ni mlipuko wa taifa endapo kaunti moja itashindwa kupata chanjo za kukabiliana na maradhi ya kawaida.
Urging the national government, the department that is responsible, to move fast and ensure that there is availability of vaccines.
Kauli ya gavana ikithibitisha wazi bado hawajajipanga, duru kutoka kwa Wizara ya Afya zikituarifu kwamba imetokea ripoti ya uwezekano wa kuwepo kwa uhaba wa chanjo za antijeni hata katika vituo vya kawaida nchini. Ni mapungufu yasiyotiwa maanani kwa sasa, ila unawaweka watoto wetu na kina mama kwa mamilioni kwenye hatari. Ukaguzi wa dharura katika hospitali ya rufaa ya Baringo unaonyesha kuwa watu wamekuwa wakitafuta chanjo kutoka kwa vituo vingine ambavyo havijatumia vifaa vyao. Sasa wameishiwa kabisa, si chanjo ya polio, si chanjo ya pepopunda, yaani tetenasi. Akina mama wamekuwa wakifukuzwa kwa siku 3 zilizopita. Wizara ya Afya na washirika wake wanaendelea kufuatilia kwa haraka shehena ya chanjo hizo zinazotarajiwa kuwasili nchini ifikapo wiki ya kwanza ya Juni mwaka huu. Imeripotiwa kuwa Kenya imekumbwa na madeni kutoka kwa kampuni inayosambaza chanjo duniani na kusababisha serikali kukosa usambazaji wa chanjo kwa mwaka mzima.
We have appealed to nearby counties as well as national government to be able to supply us with those vaccines.
Hemed Abdallah, NTV.